الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Someni kwa bidii ndugu zangu, tekelezeni wajibu wenu. I wish hii nchi ingekuwa na muundo msingi wa wananchi wake. Nawasikitikia ndugu zangu, msilolijua kuna giza katika nuru. Kichekesho ni kwamba wanatengeneza elimu ya bure, inawazawadi wanafunzi walio bora, wanasherehekea shule yenye matokeo bora. Someni kwa bidii ndugu zangu, ila nawasikitikia maana safari ya maisha inaanza baada ya kutoa hizo sare za shule. Serikali inatangaza elimu ndiyo funguo ya maisha bora. Ya Allah, nitandulie wingu zito la mustakabali wa maisha yangu.
Masaa yote hujamaliza kazi. Ulikuwa unafanya nini? Hebu fanya haraka, mimi nataka kuangalia vipindi zangu. Watoto wengine hata sijui wametoka wapi. Hebu fanya haraka, mimi nataka kuangalia vipindi vyangu.
Chafua.
Wasemaje? Wasemaje? Waweza kucontrol kwenye nyumba yako? Ah, fagia basi. Tena hilo domo lako sipendi mimi.
E Mungu wangu, nimekosea wapi mimi? Babu, mliwezaje kuishi bila elimu enzi zenu? Enzi zenu hakukuwa na elimu kama hizi za mamboleo, ila mliishi maisha mazuri kushinda enzi zetu. Nakumbuka mlitajirika kupitia bahari na ukulima. Hakukuwa na magonjwa, ufisadi, wizi, uvamizi. Mliishi maisha ya raha sana. Sisi baada ya kuleta elimu mamboleo ndio kumezuka ukabila, chuki. Babu, tulikosea wapi?
Wewe ni mwizi.
Mama, niamini nimeporwa.
Nenda kae mwizi mkubwa wewe.
Sasa naenda wapi mimi mama?
Sijui, nenda popote utakapo.
Tafadhali mama, usifanye hivyo.
Ninachohitaji ni hela zangu.
Mama, mama, mama.
Vipi?
Tafadhali naomba tukae. Bro, unaitwa nani? Na mbona unalia?
Mimi naitwa Ali.
Nami naitwa Baishe.
Nimefukuzwa nyumbani kwa sababu nimepoteza pesa za mauzo.
Kwani ni shilingi ngapi?
Shilingi 300 tu.
Yaani anakufukuza kwa nyumba kwa shilingi 300? Naahidi kusaidia kabisa, lakini masharti yangu, tafadhali asijue mtu yoyote kama nakusaidia.
Kweli ni sawa, atajua mtu yoyote yule.
Sawa. Chukua 500. 200 fanya soda.
Asante.
Sawa.
Asante sana.
Usijali.
Haya, niambie Terry, kisha jana kuliendaje?
Ha, Aisha, mi ndio Terry, changu akipotee ovyo ovyo.
Kwa hivyo ulipata hizo pesa?
Tena haikupungua hata shilingi moja.
Hey, basi aonesha hiki kitoto ni kihuni.
Ha, amefika kama yeye yuanza, sisi tushatoka huko.
Ah, mashallah, kwanza siku hizi nyumba yako ya ng'ara.
Ali hodari kwa usafi.
Usiniambie ni hiki kitoto kialiki.
Ha, ni nani kama si Ali? Mi mwenyewe kuinama ni shida.
Hey, kwanza dosi, acha tu mimi niende. Manake nikikaa naye nitapoteza time na watoto wanisubiri nakimbilia sokoni.
Haya, karibu hapa nyumbani kwako.
Asante.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Mzuri, sijui
Ah, mimi niko salama. Mbona siku hizi hauzi barafu?
kuanzia siku ile friji iliharibika. Sasa siku hizi siendi tena kuuza juisi.
Kwa hivyo ufanyikazi wote unazunguka tu.
Ah, sema nikishamalizia mama kazi, huwa nayashuka zangu pwani naenda kutafuta riziki.
Oh, that's good. Sasa kuanzia kesho nitakutafutia jinsi ya kupata pesa.
Ah, kweli?
Kabisa.
Ah, ni sawa, nitakupata wapi?
Ah, karibu hapa ni kwangu, wakati wowote njoo.
Ah, ni sawa. Sawa.
Sawa.
Nani?
Mimi. Shikamoo.
Marahaba.
Nataka juice mbili.
Hakuna mwanangu, friji ishaharibika. Hakuna juice.
Mama, ni mimi Ali.
Umetoka wapi hadi saa hii?
Nimetoka pwani mama.
Sikiza nikwambie, hiyo tabia sipendi. Si kuenda kuzunguka tu, kuja huku kula na kulala.
Lakini mama, si hatuuzi tena juisi.
Pita huku. Nyumba hujaisafisha, maji chooni hujaweka. Kazi tele. Ulikuwa unataka nani kufanya hizo kazi?
Pole mama, basi acha nikafanye.
Karibu, karibu, karibu. Karibu. Karibu tukae. Karibu.
Niambie, ni kazi gani yenye umeniitia hapa?
Relax. Usiwe na haraka. Kunywa juice kwanza. Ali, ukikubali maombi yangu, nitaka kubadilisha maisha yako.
Mimi nishakubali. Niambie ni kazi gani yenye umeniitia hapa?
Ali, mimi nataka uwe kama mke wangu.
Ha? Hiyo ndio kazi ulioniitia hapa?
Ali, hili jambo hujaanza wewe. Ali, Ali, njoo bana.
What? Umebakwa?
Usifanye hivi mama.
Toka toka, sitaki aibu zako mimi.
Sasa naenda wapi mama?
Toka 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 toka, sitaki aibu zako. Toka.
Sasa mama unanipeleka wapi mimi mama?
Toka, sitaki kuona. Ama nikuitie polisi. Toka toka toka. Toka. Toka toka toka. Toka. Kunani? Kunani mwenzangu?
Tena kuna nini?
Kuhusu nini?
Kuhusu Ali.
Keti hapo.
Kuna nini?
Si huyo mwanaharamu kabakwa?
Astaghfirullah, nana?
Sijui mimi, atajua mwenyewe.
Kwani hajakwambia wazazi wake wako wapi?
Ha, mwache aende. Mimi hata sina uzuri naye, akatafuta wazazi wake. Sitaki kujua.
Maskini mtoto mdogo namuonea huruma.
Basi kama muonea huruma simchukue.
Asha, wangu wenyewe siwawezi, nitabeba wa watu. Swaiba, hata umuonee naye huruma.
Ah, achana naye.
Enyi wafu, kwani huu ndio ulimwengu mliouacha? Ulimwengu uliojaa dhulma na unyama. Je, iko wapi thamani ya mnyonge katika dunia hii? Kwa nini walimwengu hawakumbuki siku mzito kama hii?
Siku ambayo utakuwa peke yako na utanyimwa ufalme uliokuwa nao ulimwenguni. Dunia tunapita kama wenzetu walivyopita. Ya Allah, tusamehe na utuonyeshe njia iliyonyooka.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ya Allah, naruzuku riziki za halali.
Kaka njoo kidogo. Kaka mambo vipi?
Mambo poa.
Kaka bana, nimetoka kwenye mishemishe zangu lakini sijafaulu. Naomba unisaidie blue ninywe chai hapo.
Pluto. Da, maisha nayo. Poa poa.
Wewe kijana?
Ha? Mimi?
Wewe, njoo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nimekufuatilia muda mrefu sana. Juzi nimekuona umeangata mzigo sio saizi yako. Sasa na jana pia umeangata taka umekuja kuzitupa hapa. Na leo pia hivyo hivyo. Wewe kwa nini unafanya kazi hizi? Sio kwa nia mbaya. Nahitaji kukusaidia. Wazazi wako wako wapi?
Ni historia ndefu sana.
Sio storia ndefu, twende ukanielezee tutafute. Umesema ni storia ndefu. Unaishi wapi? Sana kwa nini hausomi? Wazazi wako wako wapi?
Kama nilivyokuambia kaka, ni historia ndefu sana, lakini nitakuelezea kwa uchache. Nakumbuka mimi nilikuwa nakaa kijiji cha Makondeni. Kulikuwa na vita sana vya kikabila, lakini nakumbuka siku moja nilipokuwa kitandani nimelala, nilisikia kelele sana nyumbani. Nikaamua nitoke niangalie ni kitu gani kinaendelea. Baada ya kutoka, nilimkuta mama amedungwa kisu na baba naye alikuwa amepigwa panga la shingo.
Pole sana.
Ndio nikaamua nitoroke, nikakimbilia huku kijijini.
Pole sana kwa mitihani.
Lakini baada ya kufika huku, nilipokuwa nimekaa chini ya mti nalia, akatokea mama mmoja, ndio akanifuata, akaniuliza niko na shida gani. Baada ya kumwelezea, ndio akaamua anisaidie, akanichukua nyumbani na akaamua kunisomesha. Nilipofika kidato cha saba, mama akafariki.
Alipofariki watoto wake waliamua kupigania ule urithi na walikuwa hawaelewani. Ndio nikaamua kutolewa pale kwenye nyumba, nikatupwa tena nje. Nikaamua tena kukaa nje, nalala vibarazani. Akatokea jirani yangu mmoja, ndio akanichukua akanipeleka nyumbani. Yeye ni mtu wa kufanya kazi za malori, sasa alikuwa hakai nyumbani, ndo akaamua kuniachia hiyo nyumba nikae.
Pole sana. Sasa huyo mtu ambaye unaishi naye anakusomesha?
La, hana uwezo huo, japokuwa tu amenisaidia hiyo nyumba ya kukaa.
Upo tayari kurudi shule?
Nitafurahi sana.
Na nikijitolea kukusomesha?
Da, siamini.
Je, upo tayari kuendelea na masomo?
Nitafurahi sana kama ipo siku nitarudi shuleni.
Basi sawa, mimi nipo tayari kukusimamia juu masuala ya elimu yako. Vipi, upo tayari ukweli?
Niko tayari hata saa hii.
Unaweza ukanielekeza unakoishi?
Naishi hapo mtaa wa kati.
Vipi, nguo zako bado